Jimbo la Peramiho. Na kampeni hizi zinazinduliwa kila jimbo siku yake. Kwa hiyo ni siku za uzinduzi, lakini tunatarajia kimkoa tutafanya uzinduzi tarehe 15 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2025. Na uzinduzi huu kimkoa tutaufanya katika jimbo la Namtumbo. Kwa hiyo nawaalika wana CCM wote, viongozi wote wa chama na jumuiya na wadau wengine wote kushiriki katika uzinduzi wa kampeni yetu ya chama katika ngazi yetu ya mkoa pale Namtumbo. Huu unapoelekea mwezi Oktoba ambao tunatiki, ulianza na michakato ndani ya chama chetu. Ile michakato iliwashirikisha wana CCM mbalimbali waliojitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi wa udiwani na ubunge. Baada ya chama chetu kushiriki katika ile michakato, hatimaye tumewapata wagombea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawapongeza sana nyinyi mlioteuliwa na chama chetu, mlioaminiwa na chama chetu kupeperusha bendera katika nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge. Hongereni sana. Kama mnavyofahamu, wagombea mlikuwa wengi, lakini wale ambao hawakupata nafasi sio kwamba walikuwa hawawezi au hawafai, lakini kwa kuwa nafasi ni moja na michakato lazima ifanyike, wale wengine wote ambao aidha kura hazikutosha au hawakuteuliwa wafanye subira. Chama chetu kinahitaji kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, lakini kuwa na upendo. Leo unaweza usiteuliwe wewe, lakini kesho akateuliwa mwingine. Kwa hiyo katika utaratibu wetu ndani ya chama tunatakiwa kuwa na subira wakati wote, lakini pia tuwe na utaratibu ambao tunao wa kuheshimu maamuzi ya vikao mbalimbali vinavyofanya maamuzi au uteuzi. Hiyo ndio uungwana na hiyo ndio heshima ndani ya chama chetu. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana wale ambao walishiriki kwenye kura za maoni na wakashiriki kwenye mchakato na hatimaye hawakuteuliwa, na leo bado tunao bega kwa bega kuendelea kuungana na walioteuliwa katika kutafuta na kusaka kura za kishindo. Nawapongeza sana wote wanachama wa namna hiyo. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, baada ya hapo sasa tunaanza kampeni. Na leo hii hatuna maneno mengi. Ninyi mnafahamu jimbo lenu la Peramiho namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kuwaletea wananchi maendeleo. Huduma mbalimbali zimekuwa zikitolewa katika maeneo yetu, na nyinyi mnafahamu kazi ya sasa ya Chama cha Mapinduzi ni kwenda kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kwenda kuwakumbusha wananchi kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba tunafanya nini? Tunatiki. Bila kupepesa macho, kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita ni kazi kubwa sana na ni kazi nzuri ya kuwahudumia wananchi wa jimbo la Peramiho, lakini na majimbo mengine katika mkoa wetu wa Ruvuma. Sisi wana Ruvuma tunapaswa kutoa maneno ya shukrani. Tunataka kuonyesha matendo ya shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeshasema asante sana kwake, lakini haitoshi. Tunahitaji tarehe 29 tunampa kura za kishindo. Tunampa kura za nini? Tunampa kura za nini? Hiyo ni lazima kwetu wana CCM. Sisi wana Ruvuma tunayo kila namna ya kutoa heshima kwa namna ambavyo katika kipindi cha miaka 5 Daktari Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha sisi wana Ruvuma. Kwanza kwa kuamua kuwateua baadhi ya wabunge katika mkoa wetu wawe wasaidizi wake kwa nafasi ya uwaziri na manaibu waziri. Nyinyi mnafahamu mbunge wenu wa Peramiho Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa waziri katika wizara mbalimbali. Katika kipindi chote amekuwa msaidizi wake sana, na wakati mwingine amewahi kukiri mbele ya Watanzania kwamba Jenista ni kiraka chake. Uongo kweli? Kila mahala ambapo anaona panatobwa anaenda kuziba Jenista Mhagama. Uongo kweli? Kwa hiyo Jenista Mhagama ni kiraka kweli kweli. Na hata sisi wana Ruvuma, ukiachia mbali Peramiho, tunakiri na tunathamini mchango wa Jenista Mhagama katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakapoenda kutoa hizo kura zisizo za kubahatisha, na sisi Ruvuma tumesema kwa heshima aliyotupatia, kutupatia Jenista kuwa msaidizi wake katika kipindi chote hiki, lazima turudishe heshima. Lakini vile vile ametupatia Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro, mbunge wa jimbo la Songea mjini, kuwa msaidizi wake katika kipindi chote hiki. Lakini haikutosha, akatupatia binti yetu Judith Kapinga, mbunge wa vijana, kuwa msaidizi wake. Jamani, nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hiyo ni upendo wa pekee, huo tunaweza kusema ni upendo wa agape kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wana Ruvuma. CCM oye! Kwa imani hiyo aliyotupatia sisi, lazima tumrudishie imani. Hakuishia pale. Hivi karibuni akamteua na kumleta kwenye mkutano mkuu mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Maana ya ugombea mwenza, tukishafanya uchaguzi CCM imeshika dola, maana yake Daktari Emmanuel Nchimbi anakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania.